Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji, nikualike katika kipindi cha Ndoa Iliyofaulu. Ndoa Iliyofaulu ndo kipindi kiko hewani muda huu. Na mtazamaji, kipindi kilichopita tuliangazia muda gani mzuri wa kukutana na mwenzi wako wanandoa, lakini na muda huu mtazamaji, nikualike tu na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kufuatilia kipindi chetu na kuendelea kupata elimu zaidi na zaidi. Sheikh Said tayari tunaye studio, ataendelea kutuelezea na kutuambia jinsi gani, muda gani mzuri wa kukutana na mwenzi wako, lakini pia ataendelea kutupa mengi mazuri zaidi na zaidi. Naitwa Nasra Pembe, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, karibu sana.
Naam, shukran.
Tulipoishia nadhani unapajua, tunaomba tuendelee na kipindi chetu kwa sababu tunafaidika na tunaelimika kinamna moja ama nyingine. Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha Ndoa Iliyofaulu na kuzungumzia nyakati nzuri za wanandoa kulima au kukutana, utaona kwamba ndani ya zile riwaya zinazozungumzia hayo vile vile kuna maelekezo hata ya namna ya kukutana. Kwa hivyo kuna nyakati, lakini vile vile kuna namna ya kukutana. Tutakuja kueleza kidogo hapo mbele.
Sawa.
Lakini katika uwanja huu mpana tuliouita wa kukutana wanandoa, nina vitu vile vitatu vidogo vya kuzungumzia kabla ya kuendelea kujibu swali letu kuu linalosema ni nyakati gani nzuri za kukutana na ndoa, lakini hizo hizo nyakati nzuri kinyume chake ni nyakati mbaya, tulisema hivyo.
Nyakati mbaya, naam.
Kubwa la kuzungumza na kuwatanabahisha pengine watazamaji, embu tuhame kutoka leo na ulimwengu wa leo ambao watu wamejaa kila mahala, turudi katika kipindi na mwanzo wa kuwepo mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam na mke wake Hawa, amani ya Mungu iwe juu yao.
Naam. Naam.
Alipoumbwa Adam na baada yake akaumbwa Hawa, bila kutizama tofauti, je, ni vipi alitolewa Hawa kwenye ubavu wa Adam na mfano wake. Tuzungumzie alikuwepo Adam akawepo na Hawa, hawa wawili. Wawili hawa vile vile jambo la kulima liliwahusu, na ndio maana tunaona kuna matunda yalipatikana kina Habil na Kabil.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wao pia walilima.
Naam.
Adam alilima shamba lake. Swala muhimu nataka kuliuliza hapa, je, Adam alayhi salam kuna vitu gani nje vilichangia kuamsha hisia zake za kuliendea shamba lake?
Naam.
Kwa maneno mengine, leo hii sisi kinachotusukuma wanandoa leo, wanawake kwa wanaume, ili kwenda kulima, utakuta hakitoki ndani bali kinatoka nje. Na haya ni makosa makubwa sana.
Naam.
Kwenye moja ya masomo tunaosoma ni elimu ya mantiq, ambayo kule wanazungumzia elimu au ilmu, alafu wanagawanya katika sehemu mbili. Anasema kuna kukihisi kitu chenyewe, alafu mara nyingine kuna picha ya kitu kinakuja kwako.
Naam.
Sasa mfano umeangalia jengo fulani zuri, Halafu ukaenda nyumbani, una uwezo wa kulihadithia lile jengo lilivyokuwa zuri, rangi yake na namna lilivyo. Hii wanaita ni elimu anayoipata mtu kupitia ogani tano za fahamu, zaidi macho.
Mm.
Ameona, kule kuona kukaleta kile alichokiona kichwani.
Mm. Mm.
Lakini kuna elimu ya pili ambayo yenyewe haifikiwi kupitia ogani tano za fahamu, unaona, bali ni kitu chenyewe kinahudhuria kwa mwanadamu.
Ndiyo. Mm.
Katika mifano ya ujuzi huu unaopatikana pasina kupitia ogani tano za fahamu, wenyewe wakiita ni ilmun hudhuri.
Mm.
Wanatoa mfano wa njaa,
Mm.
wanasema njaa ni kitu kinachopatikana chenyewe kwa mtu, sawa sawa, eh?
Mm.
Na mtu anaposema anahisi njaa, basi ni kitu chenyewe anakuwa nacho ndani.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni kitu cha ndani. Na tofauti ya hiki na ile elimu au ujuzi unaopatikana kupitia ogani tano za fahamu, kwamba hichi kinachopatikana ndani kwa mtu huwa hakikosei.
Mm.
Yaani haiwezekani mtu akahisi njaa alafu ikawa kule kuhisi njaa ni makosa, la, automatically.
Kinakuwa automatic. Mm.
Nataka nivute bongo la
Mtazamaji.
mtazamaji kusema kwamba katika makosa leo hii
Mm.
ni kuweza wanandoa kuamshwa hisia zao kupitia viamshizi vya nje. Yaani ile hali ya hamu haitoki ndani kwao kama kwao, bali utakuta mume alipita mahala akatizama kitu fulani, akaona haramu, akaona maumbile fulani, yale yakamuamsha, kwa hivyo akaja nyumbani kulitekeleza hilo.
Mm. Okay. Mm. Kaona kitu. Mm. Mm.
Haya ni makosa makubwa sana.
Mm.
Kwa hivyo
Mm.
tukubaliane kwamba hamu ya kula, hamu ya kulima leo hii kwa sisi watu wa leo, hamu hii inaletwa na kuona nje, haizaliki ndani kwetu, na hili ni tatizo.
Na ndio unakuta sasa ni athari za mitandao ama athari za ya sisi wanawake.
Athari za mitandao, ahsantum, lakini vile vile kuto kuvaa hijabu kwa wanawake na kuonyesha maumbile yao inachangia hii.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Lakini tukubaliane kwamba katika watu wasiokula sana ni wapishi.
Mm. Kivipi?
Yaani mtu ambaye yupo pale jikoni anakaanga, anakata vitunguu, anakaanga karoti, unaona eh?
Mm. Mm.
Anakaanga nyama au samaki na mfano wake, huku kuonaona vyakula hivi, yeye kuwa ndo muhusika wa kuvichanganya, kutolea rosti, kutolea biriani, inamfanya akinai kula.
Mm. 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 Naam.
Hii imethibiti na haina shaka ndani yake kwamba yeye kuwa ndo muhusika wa kuchanganya, muhusika wa kupika, anaona namna anavyochanganya viungo, huku kunampunguzia yeye hamu ya kula.
Mm. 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 Mm.
Sasa leo hii utakuta hamu ya kulima ni ndogo, hamu ya kulima ni ndogo, na ukifuatilia vyombo vya habari utaona watu wanavyolalamika.
Ndiyo.
Kwa hivyo utatuzi wa kutokuwa na hamu ya kulima, utatuzi wake upo katika kujizuia kuona na kuangalia.
Mm. Kuona matamanio.
Sasa
Au ndo inapelekea ile shehe, kuna kuwa na matatizo mengi sana ya wanamume kukosa zile nguvu za kulima.
Ahsantum.
Mm.
Sisi mara nyingi tunasema kwamba mtu mkulima halazimishi kulima.
Mm.
Kupenda kulima au kutaka kulima inatoka ndani kwake.
Mm.
Unaona eh?
Lakini kutoka ndani ni asili pia, na Mwenyezi Mungu amelithibiti hilo kwamba lazima mpate kitu fulani. Nasemea kuhusiana na swala la kulima kwamba yani liko automatic, yani lazima mtu yani alipate.
Ndio.
Yani kibinadamu, yani mtu alipate lile tendo.
Aha, kibinadamu. Asante, ni jambo la kimaumbile.
Ya.
Sawa sawa, Hili ni jambo la kimaumbile na lipo, unaona.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini yani ni mfano wa kula chakula kama tunavyosema.
Mm.
Kuna muda mtu anakuwa na njaa na muda ambao hana njaa, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapokuwa na njaa inatakiwa ale, unaona, kwa kiwango cha kawaida sana, kwa kiwango cha kawaida sana.
Ale. Mm. Mm.
Mara kadhaa tulisema sisi katika baadhi ya madarasa ya kiakhlaqi,
Mm.
katika adabu za kula, mtu ale akiwa ana hamu ya kula, lakini vile vile asimamishe kula na aache kula akiwa ana hamu ya kula.
Kula, naam. Ya
Sasa hapa utaona kwamba katika makosa yanayofanyika kwamba kila hamu ya kula chakula inavyokuwa nyingi kwetu sisi wanandoa, ndio tunapotaka kula zaidi.
mm. Sha.
Au niseme kwa maneno mengine, kila chakula kinapokuwa kitamu sana ndivyo mlaji anataka aendelee kula sana.
Mm. Mm. Kula zaidi.
Yaani makosa kwenye uwanja huu ni makosa, unaona?
Okay. Sawa.
Si kila chakula kinapokuwa kitamu sana ndo unatakiwa ukile kupitiliza kiwango.
Paka. Naam.
La, tunasomeshwa kwamba lengo linapofikiwa sawa sawa, na linafikiwa kwa watu wawili kuwa na njaa.
Mm.
Jana tulisema hamu ya wao pamoja ikawepo, sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hii itawapelekea wao kuweza kufika katika lengo vizuri, unaona?
Naam.
Sasa tatizo ni kwamba panapokuwa na taufiki, unaona, wakafika katika lengo wao wawili, kwa sababu ya utamu wa lengo wanataka waendelee kulima zaidi.
Mm. Kula zaidi. Mm.
Hii ni makosa, unaona? Kwa sababu kula ukiona njaa na acha kula ukiona njaa.
Mm.
Lakini tukubaliane vile vile
Mm.
kwamba maisha ni marefu, sawa sawa,
Ndiyo. Mm.
Kuna leo lakini kuna kesho kutwa, kama Mungu ataleta taufiki yake watu wakaandikiwa uhai zaidi, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Kuchunga hizi adabu zinawasaidia wanandoa kuweza wao wawili kuja kulima shamba mara nyingine wakiwa na hamu ya kulima shamba.
Mm. Ndiyo.
Na hapa tulizungumza tukasema, ikiwa mkulima atalima shamba atalima shamba kupita kiasi, uwezo wake ni kulima miguu mitano, akalima nusu heka,
Mm. Mm. Mm.
atakuwa amelima kupita kiasi, hatoweza tena baada ya wiki moja kuja kulima, sawa?
Ndiyo. Naam. Mm.
Bali hata baada ya wiki mbili hatoweza kuja kulima kwa sababu alilima kupita kiwango chake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunasomeshwa kwamba masala haya ni masala ya kutizama nguvu la kwanza, pili hamu, mazingira ya muda husika.
Mm. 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 Mm.
Unaona, pasipitilizwe kiwango katika hilo.
Mm.
Kwa hivyo kuchunga hizi adabu, kuchunga hamu ya wote wawili, unaona, hii itawasaidia kesho vile vile wakitaka kulima, nafasi hii ya kulima ipo.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa. Mm.
Lakini la mwisho, kabla ya kujibu swali lako, nilitaka kusema kwamba sisi tunazungumzia ndoa iliyofaulu.
Ndiyo. Mm.
Yaani tunawazungumzia watu ambao wapo kisheria, Mungu anawatambua,
Naam.
huyu ni mke, huyu ni mume, na hatuzungumzii mahusiano ya nje ya ndoa.
Mm.
Sasa
Mm.
Sasa kubwa ambalo tunaghafilika nalo ni jambo la kumtanguliza Mungu katika masala ya kukutana wanandoa. Hili tumeghafilika nalo.
Mm.
Ni mara chache sana kwa kuta wanandoa wanachukua udhu, unaona?
Kweli.
Ni mara chache sana kwa kuta wanandoa wanasema bismillahir rahmanir rahim, unaona, ni utangulizi mzuri, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Ni mara chache sana kwa kukuta wanandoa wanaswali rakaa mbili kabla ya wao kukutana kumwomba Mungu msaada juu ya makutano haya, kumwomba Mungu ayabariki makutano haya.
Mm. Mm. Naam.
Lakini imethibiti vile vile kwa uzoefu na experience kwamba inawezekana ukawepo utayari kwa mke na mume, lakini na mazingira na sehemu ambayo itawakusanya katika ibada hiyo ikawa ipo imeandaliwa, lakini tu from nowhere pakatokea hali tu ya kumfanya mmoja awe na kinyana mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi tunasoma huku kwamba hali hiyo inaletwa na nani? Na sheitani.
Okay.
Unaona?
Naam.
Kwa hiyo kumbe kuto kumtanguliza Mungu katika kukutana baina ya wanandoa inawafelisha katika kufikia lengo la wao wawili kukutana.
Mm. Mm.
Lakini la mwisho ni muhimu, nilishalizungumza huko.
Mm.
La mwisho ni kwamba kinachotosheka si mwili. Ili nilizungumza na pengine utakuja kuzungumza kirefu huko mbele,
Naam.
kwamba kile kinachoitwa kwamba kuridhika au kuridhishana katika kulima na tendo la ndoa, tukilichunguza na tukalimulika kwa jicho la mbali na la ndani, utakuta mwili hautosheki.
Kwa wote wawili?
Wote wawili mwili hautosheki. Kinachotosheka ni akili,
Mm.
kinachotosheka ni moyo. Na ndo maana utakuta mtu analala chini, utakuta mtu anakula dona na dagaa wa kuchemsha, unaona, lakini satisfy, anaridhika na anafurahia.
Mm. Mm. Naam.
Mtu anaishi kwenye chumba kimoja na mke wake cha matope, cha udongo, nyumba ya udongo, wanaridhika kabisa, si ndio?
Mm. Sure. Ana amani kabisa.
Amani kabisa. Kwa hiyo kinachoridhika si mwili, mwili hauridhiki.
Mm. Mm. Naam.
Na hapa ndo tunafeli leo kwa kuwekewa vitu na mitandao hii ya kijamii, vitu ambavyo viko mbali na uhalisia.
Mm. Naam.
Mwili hautosheki hata siku moja, na ndo maana kuna kuvimbiwa kwa mtu.
Mm.
Kwa nini mtu anavimbiwa?
Mm.
Mtu anavimbiwa pale ambapo anakula, anafikia kiwango cha mwisho cha kula, akili inamwambia hapa wewe ni mwanadamu, hapa panatosha, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini anakwenda kinyume na akili yake, anaendelea kula, anavimbiwa, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini lao angesikiliza akili, angetosheka na haya matonge 10 au 9 au 8 na akawa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba nadharia ya kutosheka katika kukutana wanandoa, nadharia ipo, lakini haihusiani na mwili.
Okay.
Mwili siku zote unataka, mwili siku zote haukinai.
Mm.
Kinachokinai na kusema basi ni akili. Labda niongezee kidogo hapo, ya kuzungumza ni mengi sana.
Naam. Mm. Na mimi nataka nikupe swali moja kabla ya kumalizia shehe.
Sawa sawa, ndio.
Tumeangalia hapo namna ya kukutana na vipi tukutane. Mbali na muda mzuri wa kukutana ama wa kulima, kuna athari gani mbaya za kuto kuchunga muda?
Ndio. Ahsantum. Kwa mfano sisi tulizungumza tukasema kwamba kwa mfano panakatazwa kukutana, asante, panakatazwa kukutana usiku wa Idi ya kuchinja,
Okay.
usiku wa Idi ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Sasa na ukiangalia kwa nini usiku wa Idi ya kuchinjwa panakatazwa, tuanze na asante, usiku wa Idi ya kuchinja, Idi kubwa tunaita, unaona panakatazwa wanandoa kufanyaje?
Mm. Kwa nini? Mm. Mm. Kukutana.
Kukutana. Kwa nini wasikutane usiku wa Idi? Yaani ni ile Idi isipokuwa ni usiku wake, si ndio?
Mm.
Yaani kesho asubuhi ndio Idi. Huu hapa kuanzia magharibi unaitwa usiku wa Idi ya kuchinja, kwa sababu watakapokadiriwa kupata mtoto, kule kukutana kwao kukipelekea mke kupata ujauzito, basi mtoto huyu atakapozaliwa atakuwa dha sittati asabi, ana vidole sita
Why? Mm. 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 Mm.
au ana vidole vinne.
Vinne.
Kwa kumbe kukutana usiku wa Idi kubwa, wa Idi ya kuchinja, kunaleta upungufu katika mtoto, anakuwa na mapungufu ya kuwa na vidole sita au kuwa na vidole vinne.
Mm. Mm. Vinne.
Kwa mfano hili limetajwa katika riwaya, unaona.
Mm.
Kwa mfano usiku wa Idi ndogo, Idi ya Fitr, Idi ndogo, Vile vile yale makutano yale ni makuruhu, sio vizuri watu wakutane, kwa sababu ikiwa watakadiriwa kupata mtoto, pamekuja hapa atakuwa ni kathiru ashari, ni mshari kupita kiasi.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo haya yapo mengi sana. Kwa mfano,
Mm.
mkulima asilime shamba lake fi wajhi shams wa shuaiha, jua likiwa kali, unaona, ikiwa wao watakuwa juu ya paa ya nyumba mfano, au hata ardhini katika sehemu ya kawaida, lakini ikawa wenyewe wanakutana mke na mume, ile hali jua ni kali linafanyaje?
Mm. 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 Naam.
Linawapiga. Ikiwa hakuna budi kukutana mchana wa jua kali, basi wahakikishe wanaweka hema.
Mm.
Haiwezekani, basi wahakikishe wanajifunika shuka. Unaona, lile jua haliwapigi moja kwa moja na wao wanakutana.
Mm.
Kwani wasipoweka hema au kuweka kujifunika shuka, wakikadiriwa mtoto, mapokezi yanasema la yazalu fi bu'sin wa faqrin hatta yamut, mtoto huyo atabakia katika ufakiri.
Mm.
Unaona, mtoto huyo atakuwa ni ana nuksi nyingi katika maisha yake, hohe hahe, Kiswahili nasema ana mbele wala nyuma, na hali hii atakuwa nayo hata yamut, mpaka atakufa.
Mm. Mm. Naam. Mpaka subhanallah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo utaona kumbe mchana wa jua alafu tuko nje, au la watu wapo wameenda kulima, mke na mume, waka ile hali ikaja tu na wako kule, basi wahakikisha wawe na shuka, wasikutane ile hali jua linawapiga moja kwa moja, kwa sababu athari yake itakwenda kwa mtoto wao na wataharibu maisha yake ya kumfanya ni mtu mwenye nuksi, balaa, maskini wa kutupwa, na atabakia hivyo mpaka atakufa.
Naam. Mm. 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 Naam, shukran sana Sheikh.
Naam.
Mtazamaji, kusema kweli mpaka naroa kwa furaha, kwa elimu kubwa kabisa. Kumbe mambo mengi sana mtazamaji tunayoyafanya na tunayoyaendea yanahitaji elimu, yanahitaji kujielewa na kujua ni namna gani vitu gani ufanye na namna gani vitu gani uache. Elimu hii ni kubwa mno katika ndoa, na kusema ukweli mtazamaji, ukiwa unafuatilia vipindi hivi utaelimika na kupata mafunzo makubwa kabisa. Naitwa Nasra Pembe, asante.
نبينا.